Hapo tumeshakubaliana.
Yeah.
Kwa hivyo ile siku ambayo tutatembea Taita kule, tutatembea katika haya mazingira yote ambayo umeyataja.
Kuja. Nitataja pia.
Okay, labda nikuulize katika huu mziki wa asili ama mziki wa kitamaduni, wewe unapata mapato vipi?
Yeah. Yo, mziki wa kitamaduni ambapo ni mziki wa asili.
Ndio.
Unajua mimi katika harakati zangu za kutafuta, mimi event huwa zinanifuata sana.
Ndio. Ndio.
Hizi mambo na mambo na kitamaduni huwa zinanifuata sana.
Ndio.
Sasa nikipatia opportunity hapo kwenda, mimi lazima niimbe hizo nyimbo.
Ndio.
At least kuelimisha hii jamii ya Taita.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo sitataka kujua eti wewe ni kabila gani, ni hapo ni uko wapi, nikiwa Mtaita mimi mmoja, bado bosi wangu mimi naimba hicho hicho Kitaita hapo hapo, nikiwa hata kama ni mimi ni mmoja.
Ndio. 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 Okay.
Yeah.
Kwa hivyo labda nikuulize swali la pili pale, labda ushaipata msaada labda kutoka katika serikali ya kaunti ama viongozi wote?
Niulize. Ni kweli, ni kweli sana viongozi wangu kweli lazima niwapongeze. Jambo la kwanza tuheshimu uongozi.
Ndio. Ndio.
Uongozi wetu ulifanya vizuri, nikisema tamu ya jamaa ya wakijaa ilifanya vizuri, ilichangia mpaka sasa mahali nimefika.
Ndio. Ndio.
Jamani, tuseme kweli, wajua mcheza kwa utunzo na mtu akifanya vizuri lazima useme amefanya vizuri.
Ndio, kweli kabisa kaka. Ndio.
Wajamaa walifanya vizuri, hata mimi nikawa nimekuwa mmoja wao wa kuelekea sehemu za nje, ambapo haikuwa rahisi kijana kama mimi ukasema huyu jamaa mbona tukamchukua.
Okay. Ndio.
Ilikuwa ni wazee peke yake waende, wazee ambao wale wamekuwa wamebobea mambo ya kitamaduni.
Ndio.
Lakini katika zile harakati zangu kijana lazima awe ndani, ambapo mimi zile kazi zangu nilikuwa nimefanya zikafanya wajamaa zikawashawishi kwamba niwe kwenye listi ya wajamaa ya kutoka nje.
Ndio.
Sasa nikawa nimewakilisha vizuri huko tulipoenda, watu wetu walitushika mkono vizuri, hata mimi nawa big up sana wajamaa.
Ndio.
Hivyo tu pia nitasema mimi kulingana na mimi mwenyewe sishindani na mtu. Wajua katika maharakati za muziki, kaka Juma, nakwambia kitu, wasanii sisi watu wengi tuko tunafanya kazi kushindana.
Ndio.
Sasa katika hali zangu mimi, maisha yangu mimi sifanyage kazi za kushindana na mtu, maanake mimi siwezi compare kazi yangu na mtu.
Kweli.
Lazima ujiamini, usiseme ati fulani yako juu kuliko oh, nani yako chini kuliko wewe.
Aha. Ndio.
Ukiamua kutoka nakwambia, masikio sikia, mdomo nyamaza, macho ona, piga kazi yako ili inakufaa kufanya.
Ndio. Ona. Ndio.
Ndio ili kanifanya, ndio mengi nimeyapitia sana. Unapiga show saa ingine ulipwi, unapiga show, lakini hata kupiga show kwangu mimi sikudhania eti kupiga show, mimi nilikuwa natafuta namba.
Ndio. Ndio.
Wajua msanii ni namba, bosi wangu.
Namba, kweli kabisa. Eh.
Ukiona namba nzuri, unaona hali yako, hata mshahara wako wenyewe sasa unaanza unaanza kupanda.
Unapanda kweli. Ndio.
Lakini kama uko na show na unapigia watu wawili na hata wenyewe hawajaipokea, wajua hapo hautakuwa na ile namba nzuri, haipendezi.
Inakuwa si haipendezi.
Na unajua katika mambo mengi sasa hii ya dunia hakuwe na namba nzuri wa ushawishi mzuri wa kuleta kitu chako kwa watu ambapo wanakipokea.
Ndio. Ndio.
Mimi niliimba Kitaita, lakini nashangaa kila mtu, si Mswahili, si mtu wa kabla gani, wanaifeel.
Ndio. Ndio.
Alafu venye mimi pia si eti najisifu, mimi najua kutumia stage.
Ndio.
Stage naitumia vizuri, na ukiniangalia mimi si mtu wa haraka, eti ile pupa.
Ndio. Ah, ah.
Hapana, mimi yangu nikipanda stage nafanya kile kinastahili kufanywa. Lakini cha kwanza, heshima kwa wasanii imepungua sana, na kusema hivi imepungua, wajamaa wengi hupiga show wakati wakiwa mtu hawezi jiamini akiwa sober, lazima atumie kamvinyo pale kidogo ndio apige kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini mimi mwanangu, nikikwambia mimi sijawahi tumia mihadarati ama
Pombe hujai kunywa Mercury?
bosi wangu, pombe ilioa madhangu, ngoja, pombe ilioa madhangu siwezi hapa mimi nilimuoa madhangu.
Hata kitamaduni? Aha. Aha.
Sasa unajua pombe siwezi hapa, lakini naweza kuambia vitu kama hivi sigara, naweza kuambia sigara tangu nizaliwe sijawahi tumia
Aha. Na ile ingine ile kubwa.
ile. Lazima bosi wangu, lazima usijua unatumia mara moja kwa mwaka. Naona bwana, ni kitu cha kiasili. Wajua ule mmea watu wanautunuku mbaya, lakini ule mmea ndio ulipima kwamba bahari iliisha maji ama vipi.
Ndio. Eh.
Yeah bwana.